Tuanze na Marioo. Mimi kwa kweli hakunishangaza kwenye swala la mavazi, labda kwa sababu hivyo hapendi kuvaa vitu vya kumfanya awe spotted haraka na nini. Aliingia na suti, nadhani ilikuwa vijumba jumba, ilikuwa na rangi kama mbili, black and white fulani hivi. Aliingia na mabodyguard, aliingia na ABBAH.
Nadhani hicho ndo kitu kikubwa alichokinachokipenda.
Ukiniuliza mimi bwana, kati ya ABBAH na Marioo pale ABBAH ali stand out, alipendeza.
Yeah.
Sasa sielewi kwa sababu ya mwili au ni vipi?
Sidhani kama sometimes mwili unaweza, kwa sababu again Marioo ni mtu ambaye hata ukienda kwenye page yake hana vitu vingi.
Yeah. Yeah.
Hata uvaaji wake unakuwaga very simple, kunakuwaga na vitu tu ana add kidogo kidogo, vi details kidogo.
Yeah. The details nini?
Sio mtu ambaye leo hii kwanza ukiangalia kwenye upande, kwa mfano tumzungumzie msanii kama Diamond.
Yeah.
Akiingia kwanza tu tukizungumzia muonekano wake, hiyo nywele utaanza kuwaza sijui imefanyajwe, hiyo nguo pengine hata kaja na kifua wazi au kitu kimening'inia huku lakini Marioo ni mtu ambaye ni calm, hana eka eka, so
Yes. Yes. Hana heka heka nyingi. Na hiyo pia tumeiona wakati ana perform, alivaa nguo ambazo ziko very quiet.
yeah,
Nasema hazishout sana. Kuna nguo alivaa ya njano ambayo labda ndio ilikuwa ina ubunifu kidogo kama kikoti wanaita vizibao vile, ya njano ambayo kimepita mkanda hivi, lakini alikuwa na shirt nyeusi.
Ndio maana mimi from the beginning nikasema the show ilikuwa ni mswiba.